Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, mwanafunzi wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo nimerudi tena Babu Bidabida. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Okay. Leo tupo katika jinsi ya kupata pesa kwa kutumia mayai ya bundi. Jinsi ya kupata pesa kwa kutumia mayai ya bundi. Kinachohitajika sasa, kama ulisikiliza katika YouTube channel yangu ya Babu Bidabida namba 1, nilisema kwamba jinsi ya kuja kuyachukua haya mayai ya bundi. Jinsi ya kuyachukua haya mayai ya bundi. Kwa hiyo pindi utakapokuwa umeyaweka mayai yako kwenye chungu ama kwenye mtungi au kwenye begi, ambayo kibegi hilo utakuwa umelishonea kitambaa cheusi, chekundu na cheupe. Ina maana utaanza cheusi, utakuja chekundu, utakuja cheupe kwa nje ya begi lako au mtungi wako. Baada ya hapo, wewe mwanafunzi wangu unahitaji ukae riadha ndani ya siku 3. Ndani ya siku 3 hizi utakuwa umefunga. Riadha nini maana yake? Riadha ni kujizuia kukaa, kujizuia kula, kunywa ndani ya siku husika ambazo ulizopangiwa. Riadha ni kama funga ya kunuia jambo fulani unalolihitaji. Kwa hiyo hizo ndio maana fupi za riadha. Kwa hiyo leo tupo katika riadha ya kumuita jini huyu ama jinsi ya kupata pesa kwa kutumia mayai ya bundi. Tunapataje pesa kwa kutumia mayai ya bundi? Wakazi wa bara wanajua mayai ya bundi yanapatikana vipi. Kwa hiyo pindi mayai yako ya bundi utakavyokuwa umeyaweka ndani ya begi lako ama ndani ya mtungi wako, kwa hiyo hapo sasa wewe kinachohitajika huo unafunga. Ndani ya kufunga hiyo utakuwa unaswali. Ndani ya siku hizo utakavyokuwa unaswali utakuwa unasoma katika nyiradi asubuhi, mchana, usiku. Kwa hiyo utakuwa unasoma nini? Asubuhi utasoma astaghfirullahi mara 100. Ukishasoma astaghfirullahi mara 100, ukimaliza kuswali asubuhi utasoma astaghfirullahi mara 100, utamswalia Mtume mara 100, utasoma Surati Bakara aya ya kwanza mpaka ya pili mara 484. Surati Bakara aya ya kwanza mpaka ya pili mara 484. Pia utamaliza na kumswalia Mtume mara 11. Baada ya hapo utaeleza shida zako. Lakini kipindi hiko ulivyomaliza kuswali, hii uradi utauvuta mbele yako kuwe na mtungi wako ama kuwe na kile begi lako la fedha unalotaka sasa pesa zako ziingie. Kwa hiyo kazi hii utaianza, kazi yako utaianza siku ya Jumatano ama Jumanne, Jumatano, Alhamis. Siku hizi tatu, ina maana Jumanne, Jumatano, Alhamis au Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kwa hiyo wewe mwenyewe. Lakini pia inahitajika mwezi ukiwa mchanga, ukiwa umetoka mwezi ukiwa mchanga mpaka mpevu, kulingana na nafasi yako. Sharti ya riadha hii hauruhusiwi kukaa riadha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hapa hapa tupo katika Shaaban, tukitoka hapa mpaka tena mfungo mosi. Ina maana Ramadhani huruhusiwi. Kwa hiyo ukishasoma hivi, mtungi wako ukiwa mbele, baada ya hapo utanuia: ewe Mwenyezi Mungu, ulisema niombe heri nitakupa, niombe shari nitakupa. Mimi binadamu nimekaa hapa chini, naomba heri kwako, naomba riziki kwako. Nina shida katika ule mtungi wangu kupitia aya hizi za Qur'an tukufu, basi naomba unijazie pesa mule kwa uwezo wa Mungu. Kun fayakun. Nikisema inakuwa inakuwa kwa uwezo wako ya Rabbi. Baada ya hapo utaendelea na shughuli zako binafsi. Lakini ndani ya siku hizo utajizuia usile nyama. Ndani ya hizo siku za kufunga usile nyama, yani usile kitu chenye roho, usile nyama, samaki, pia usitumie maziwa, wala usipake mafuta ya kitunguu swaumu, wala kula kitunguu swaumu ndani ya siku hizo tatu. Lakini pia usifanye jimai, ina maana usifanye mapenzi ndani ya siku hizo tatu, wala kujichua, kufanya masturbation ndani ya siku hizo tatu. Usiwe ni mtu wa matusi. Kama ulikuwa unatukana, basi siku hizo tatu jiheshimu, usitukane. Baada ya hapo utakuwa mtu mwenye hekima ndani yake. Kwa hiyo ukishamaliza hapo mchana, baada ya swala ya saa 7 sasa utarudi tena kwenye uradi wako.
Utasoma astaghfirullah, lakini hakikisha, nitoe angalizo, hakikisha kazi hii ifanyike nyumbani. Kama kuswali utaswali msikitini, baada ya hapo utarudi nyumbani. Kama wewe ni mfanyakazi, basi siku hizi tatu usiende kazini, kwa sababu kazi hii inahitajika ifanyike ndani kwako na mtungi ukiwa mbele. Kwa hiyo ukishaswali nyumbani, labda msikitini, utarudi nyumbani. Kama unaweza kuswali hapo hapo nyumbani utaswali. Baada ya hapo utakaa na mtungi wako huko mbele ama begi lako, sasa ndio utaanza. Kwa hiyo utavuta tena uradi wa astaghfirullah mara 100, utasoma surati Al-Mu'minun aya ya kwanza mpaka ya pili mara 484. Baada ya hapo utamswalia Mtume mara 11. Utaeleza tena shida zako. Mwenyezi Mungu ulisema niombe heri nitakupa, niombe shari nitakupa. Shida yangu mimi nahitaji riziki, nahitaji fedha. Mwenyezi Mungu, kwa kupitia aya hizi za Qur'ani tukufu, naomba unijazie pesa mule. Nikisema kuni fayakun, nikisema kuwa inakuwa. Kwa uwezo wako ya Rabbi, naomba unipatie mimi pesa, mcha Mungu wako. Naomba unione huruma kwa umaskini huu na ufukara katika dunia. Basi hakika kwa uwezo wa Mungu mule hatakujazia pesa. Tunarudi usiku, utasoma tena baada ya swala ya insha, utasoma astaghfirullah mara 100. Baada ya hapo sasa utamswalia Mtume mara 100, utasema ya wadud ya wadud mara 1000. Kwa hiyo ukishasoma ya wadud mara 1000, baada ya hapo sasa utakuja kusoma surati Yasini aya ya kwanza mpaka ya 5. Ukishasoma aya ya kwanza mpaka ya 5 mara 484 utalala. Utafanya shughuli zako zingine, utafuturu, utalala. Lakini kipindi cha kufuturu saa 12 utanuia vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo siku ya kutiania ya kesho ndo unaamka na sunnatul haja, utanuia kwa uwezo wa Mungu nafunga sunna hii kwa ajili ya kunipatia riziki Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivyo ndo utakavyonuia. Ina maana muda wa kufuturu utakula tende zako, utavuta uradi wako mbalimbali unaojua, kama uwezi basi tu unakausha, unaendelea na shughuli zako. Baada ya swala ya Isha ndio utaanza vile nilivyokuelekeza. Na maana utasoma astaghfirullah mara 100, utamswalia Mtume, utasema ya wadhude mara 1000. Baada ya hapo utasoma surati Yasini aya ya kwanza mpaka ya 5 mara 484. Siku itakuwa imeisha, utalala na utapata njozi nzuri. Siku ya pili kwa uwezo wa Mungu utasoma astaghfirullah mara 100, utamswalia Mtume mara 100, utasoma surati Bakara aya ya kwanza mpaka ya pili mara 484. Baada ya hapo sasa utamswalia Mtume tena mara 11. Asubuhi itakuwa imeisha. Mchana utairudia tena usiku ile uliyosoma usiku. Ina maana utasoma astaghfirullah mara 100, utamswalia Mtume mara 100, utasoma ya wadhudhi mara 1000, utasoma surati Yasini aya ya kwanza mpaka ya 5 mara 484. Baada ya hapo utamswalia Mtume mara 11. Utaeleza shida zako. Usiku utasoma astaghfirullah mara 100, Surat Al-Mu'minun aya ya kwanza mpaka ya pili mara 484, utasoma Suratun Nabii mara 11. Yaani utamswalia Mtume sala la Nabii mara 11. Siku itakuwa imekwisha na imani. Kesho yake siku ya mwisho utasoma astaghfirullah mara 100. Ukishasoma surat astaghfirullah mara 100 utamswalia Mtume mara 100. Baada ya hapo utakuja sasa kuzibanda. Utasoma surati Al-Mu'minun mara 484, utasoma surati Bakara mara 484 aya ya kwanza mpaka ya pili, na Mu'minun aya ya kwanza mpaka ya pili, surati Yasini aya ya kwanza mpaka ya 5 mara 484. Utaacha, utakuja usiku. Ukishakuja usiku utaisoma Ayati Kursi mara 313. Ukishaisoma mara 313, mkono wako uwe juu ya mtungi au begi lako lile. Baada ya hapo utalala. Kwa uwezo wa Mungu utamuomba. Ukishalala sasa utaamka alfajiri, asubuhi. Angalia ndani ya mtungi wako au fungua ndani ya begi lako. Utakachokikuta kwa idhini ya Mwenyezi Mungu lazima ukute pesa mule ndani. Pesa hizo zinatumika vipi? Utazitoa pesa zako na kuzihesabu umepata shingapi kulingana na nyota yako. Lakini pesa utaanza kupata ndani ya milioni 5 kwenda mbele. Utapata ndani ya milioni 5 kwenda mbele.
Na pesa hizo utakuwa unazozipata wewe kila siku ya Alhamis. Kila siku ya Alhamis utawasha udi na ubani. Baada ya hapo utalishika begi lako pasi na kuomba, yani kuvuta tena uradi, utaomba vile unavyotaka wewe kwa uwezo wa Mungu, basi pesa humo zitaingia. Ina maana utakuwa una draw hiyo benki yako ya nyumbani. Kwa hiyo utaziwekeza hizo pesa, utazifuga mpaka kufikia kuitwa tajiri kwa uwezo wa Mungu. Lakini pia zina limitation, kwa sababu yale mayai yakikaa sana pia yanakuja na visa. Kwa hiyo yakisha visa utaifanya tena hiyo njia. Ukiifanya tena hiyo njia, mchezo ule ule utaenda. Kwa hiyo mimi na imani wanafunzi wangu hapo mtakuwa mmenielewa. Hizo pesa zitakuwa zinatumika kwa njia yoyote ile na kwa kuzenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hakikisha pesa zako ukizitumia kwa haramu, basi moto kesho utakuita. Ukizitumia kwa kheri, basi pepo kesho itakuita. Hayo ndio madhara yake. Sina mengi ya ziada. Wabillahi tawfik wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.